Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati wetu tumekutana hapa zote ambazo tunaenda kwa mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Watu wengi wakimwambia Tanasha Donna Oketch amekutanishwa na Chambavu na mwanadada ABBYCHAMI baada ya ABBYCHAMI kuonekana na OMAH LAY wana ukaribu mkubwa sana. Baada ya OMAH LAY kuwa anamwambia kwamba ABBYCHAMI unanifanya kila siku mimi niwe ni mtu wa kutabasamu tu, ni mtu unanifanya mimi kila siku niwe nasema nionekane mtu ambaye na tabasamu kubwa sana, tabasamu jingi la kutosha. Lakini pia ABBYCHAMI akamwambia kwamba mimi pia bebi wangu unanifanya niwe na smile daily. Kwa maana yake watu wakasema kwamba he jamani, wamefikia mpaka hatua kwanza kuitana baby, basi kuna kitu ambacho kipo kati yao. Lakini mostly watu walio wengi wamepelekea kwenye mahusiano, lakini wakasahau kwamba ABBYCHAMI ni msanii. Kwa hiyo huenda kuna kitu ambacho kinakuja kati ya OMAH LAY kutokea Nigeria pamoja na huyu mwanadada kutoka Tanzania ABBYCHAMI, mtoto mdogo kwelikweli. Huyu hapa kaja sema kwamba Tanasha ameshachukuliwa maskini. Wasema OMAH LAY aje aonane na waziri wa mambo ya ndani Simba Chaweni, maana bikira nchini tunayo moja tu, la sivyo tutaingia kati ya wananchi, hatuwezi kupoteza rasilimali ya taifa. Wasema haka katoto kana upepo sana, hakuna star yeyote mkubwa ambaye hajamuingiza kwenye mfumo. Huyu mtoto ana nyota moja hatari mno. Wasema yani sawa, hata hivyo wa Nigeria hawalagi ugali manake. Okay. Wasema mtajua hamjui, huyu ndo ABBYCHAMI amekuja kwa kishindo na kwa kasi kweli kweli. Wasema kwamba nyie nimependa kwa kweli, ABBYCHAMI wangu mwenyewe amepata wa kwake. Kusema kwani kuna shida? Mbona Paula yuko na Mario? Dating is compulsory, not optional. Jamani mwacheni kumsema mtoto wa watu. Mahusiano ni lazima na sio kitu ambacho ni optional. Ni kitu cha ziada cha kwamba huyu OMAH LAY kila demu anamtaka. Kalianza kwa lugha, kakazagamuliwa, kamiamia kwa OMAH LAY. Suni katapigwa afu kataachwa. Wasema nyota yake inawaka sana huyu binti, tuacheni masiara. Haka binti kamekuja na nyota yake ya kipekee. Wasema bora wa huko hapa kwetu watamchakaza tu mtoto wa watu halafu watamwacha. Bora ukadeti na watu wengine wa mataifa mengine itapendeza zaidi kuliko wewe unadeti na Watanzania ambao tayari wameshajikatia tamaa na maisha. Ogopa matapeli. Abigaili huyo OMAH LAY piga naye ngoma ila usimpe mgodi. Huyo atafukua, atakufanya upotee. Dada, kuwa makini sana na hawa wanaume wa Nigeria. Ni watu wabaya sana. Anakutumia halafu anakuacha. Wasi kwamba huyo OMAH LAY ni Hemedi mtupu, ni Hemedi wa Nigeria, ana tabia za kimalaya sana. Yaani kifupi ni kwamba huyu mtoto wetu anachezewa na ataachwa. Wasema njoni kutanisha na pisi za chuo. Okay. Wasema kwamba tukimwachilia tushampoteza Nigeria. Akipendacho roho jamani hula nyama mbichi. Mwacheni abi wetu ajipambanie na yeye, amepata wa kwake. Mwacheni tu, kama anatumika atumike. Wasema mbona OMAH LAY hajamtagi, hajajaribu comment, ila Abigail kaona jina lake kawahi. Abikila hatoangusha Tanzania, mji mgumu huyu. Wasema huyu mtoto kaingia kwenye game kwa nguvu kama Zuchu, ila acha tuone itaishia wapi hii mambo. Abigail jamani, wewe bado mdogo sana. Bado ni mdogo sana. Reli yako nyembamba unapapatika, treni za umeme zitatanuka na kuchanika. Jifanye wewe unajua haya mambo, ungetulia kwanza. Halafu wa Nigeria si watu ambao unaweza kujivunia kuwa nao kwenye mahusiano. Wasema sema Tanasha nini? Tanasha mwenyewe alitumiwa akafua akapigwa chini. Alafu leo hii ABBYCHAMI naye kaingia kwenye njia zile zile. Anyway, acha tuone labda yeye akaishinda hii vita, lakini Tanasha Donna Oketch alishindwa hii vita akasalenda. Wasema kwamba yani mpaka bandama zimeshtuka ABBYCHAMI. Okay. Wasema kwamba wa Nigeria walivyo na mishogodi watamuua kitoto cha watu maskini. Mwacheni ajipendekeze, atajua hajui kwamba wa Nigeria sio watu wazuri. Anyway, nakuombea lakini usifanyiwe mabaya. Wasema mbona ghafla sana.
Wasema kwamba huyo mtoto anatembea aisee. Omah Lay kabisa ndo anataka aanze kuzagamua hii pisi. Tumefanyaje tena jamani? Wasema leo mara Rick Ross, mara Omah Lay, da hii nchi ni ngumu kweli kweli. Wasema hakavumi ila kama hakatoto. Huyo Soso naye anatumia mdogo wetu vibaya. Bongo ndio nchi ya kwanza kwa udangaji kwa dada zetu. Dada zetu wanadanga sio poa, yani wanadanga mpaka wanapitiliza. Sasa huyu naye amejiingiza kwa wapopo wa Nigeria. Kwa hiyo kile kiuno ndio kinawachanganya watu wa Nigeria mpaka Omah Lay kavurugika, anaamua kumfuata mdogo wetu huyu anataka aanze kumzagamua. Wasa kwamba da, haya bana, acha tuone. Kwa hiyo wasanii wa Bongo wamemshinda huyu mtoto mpaka ameamua kwenda Nigeria. Anyway, Tanasha ndo atakuwa anajua siri zote. Kama vipi Tanasha atuambie, je, Omah Lay atadumu na huyu mdogo wetu au atamchezea na kumwacha? Wasema nyimbo inaitwa Smile jamani, hiyo. Nyimbo yao wanataka kutoa inaitwa Smile. Wasema sema huyo bikra haipo tena, ila mimi napenda haya mambo jamani. Unaonaje mnaojua kusonga ugali ndo mnateseka, lakini yeye kapata bahati yake, kapata Mnigeria. Wenye roho mbaya, roho zenu zinawauma kweli kweli. Mnamuonea wivu mtoto wa watu. Wasema afanye mpango wa kuimba naye kabisa, maana huyo mtoto anajua mziki, lakini pia Omah Lay ana nyota. Kwa hiyo wakifanya kazi, wakifanya kolabo, basi atakuwa amefaidika ABBYCHAM, na sio kutumika tu afu aachwe, inakuwa hai make sense. Ajitahidi sana, apambane kuhakikisha anafanya kolabo na huyu Omah Lay, sio kutumika tu halafu mwisho wa siku akaja kuachwa. Kwa hiyo watu namshauri kwamba usitumike tu halafu kaja kuachwa. Jitahidi sana, jitahidi sana, jitahidi mno uweze kufanya naye kazi huyu mwamba. Jitahidi sana kwa kweli. Hata mimi namwambia kwamba of course kama kutakuwa na mahusiano basi pia na kazi usisahau dada yangu, kwa sababu ndo kitu pekee ambacho kinakuweka mjini, kinachokufanya uendelee kujulikana. Uendelee kujulikana. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui wewe una maoni gani, wewe comment yako hapo chini sisi tunayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuonyesha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo ja akibrace. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa na info nyingi kabisa za kutosha. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii ya 2gether Online kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. See you once you see me kwa updates za kutosha. Chao.